Sana. Tuliongea juzi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tukasema tulete vijana wa Nairobi pamoja. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko hapa, yeye anajua tunakutana hapa. Tulisema Nairobi ndiyo msingi wa Kenya. Kwa hivyo yote tunataka kufanya Kenya hii tuanze hapa Nairobi kwanza. Manake Nairobi ndiyo imesanya makabila yote ya Kenya wako pamoja hapa, kama sivyo? Ndio sababu ya hii mkutano wa siku ya leo. Nilisema nataka nisikie maneno ya vijana kama wanaongea kwanza, ndio nijue kiini ya maneno. Manake hata kama daktari anataka kutibu, huende tu kusema mimi nasikia kichwa inaniuma hapa, tumbo, sijui nini. Hapana, anamwambia akisema mimi mgonjwa, anamwambia basi lala pale. Anaanza kukupima, sio? Aweke pale, aweke nyingine hapa kupima joto yako, achukue damu, aweke ile kwa hapa, asikie kiherehere. Alafu ndiye ajue jamaa anaugua malaria au yeye jamaa huyu anaonekana ako na bilharzia au jamaa ni mtu wa ukimwi, sivyo? Kwa hivyo tukasema tukae tuongee na vijana wa Nairobi, tuwalete pamoja, manake kule juu tumeshakuja pamoja, hapa chini tunasema tulete vijana wa Jubilee na ODM pamoja, ili tuanze safari pamoja kama kitu kimoja. Sawa sawa sawa. Na nimesikia kwa makini sana yale ambayo mmesema. Tunataka tuanze chini sasa. Tunaanza hapa juu, tuko na Nairobi, tuende pale kwa constituency, tuende kama ward, kwende kwa vijiji, kwa vitongoji, mpaka kwa manyumba. Kila nyumba kumi tunajua hawa kati ya hawa kumi wetu ni wangapi, sio? We must know our people right from the grassroots, kule chini ndio tunakuja hapa juu. Sio tu tunakwenda pale umati iko pale namna hii, wanapiga kelele, wanashangilia namna hii, lakini ujinga ndani ya hiyo umati wetu ni wangapi? Sio? Manake kile kuna madoadoa mpaka tujue watu wetu. Alafu sasa tuanze safari hapa chini. Nairobi hii 60%, zaidi ya 60% ya mali ya Kenya inatoka hapa Nairobi. More than 60% of Kenyan GDP is made here in Nairobi. And that's why Nairobi is so critical for the liberation of Kenya. Hapa Nairobi vile vile ndio tuko na machanganyiko. Hapa kuna ufukara mingi zaidi, tena kuna utajiri huko juu. Ukaenda kwenye vitongoji dogo, Mukuru kwa Njenga, kule Mathare, kule Korogocho, kule Kibra, utakwenda mahali ambaye hata choo hakuna. Tuko na ile flying toilets tunarusha, msivyo? Manyumba ziko pale zingine za karatasi. Mtu ametoka asubuhi na kwenda kazi, ajui kama atarudi jioni apate kama nyumba yake bado iko au imechomeka. Landlord ndio huyo huyo anakuja kudai pesa, ukisilipa unakuja unakuta paa imetolewa, mvua inanyesha wewe ndani ya nyumba, sio? Haya ni shida ambayo tunataka tupate suluhu ya kusuluhisha hizo shida ambayo inakumba watu wetu hapa Nairobi na kwengine kwetu vile vile Mombasa, Kisumu na kila mahali kwa miji. Jogoo la shamba hawezi kuwika mjini, haelewi shida ya mji. Sisi tunajua shida ambayo inakumba watu wetu hapa ndani ya Nairobi. Sisi vile vile tuko na suluhu kwa shida hizi zote.
Ni sababu tukasema tunataka kubadilisha, ndio sababu tukaleta BBI, ili kutoka kwa BBI tupate suluhu ya shida ambayo inakumba watu wetu kila mahali wako ndani yake. Wengine wanaongea juu ya maneno ambayo hawaelewi na maneno matupu, domokaya haiwezi kutusaidia sisi. Wanajua ni watu ambao kama ndugu ameenda kwa muziki kama Wajaluo anakwenda kupakre, yale maneno anasema sio anaamini yale. Mliambiwa wakati lingine ati oh, sisi ni dijitali, wengine ni analog. Simesikia haya? Tukiingia kila mtoto atakuwa na laptop katika shule, sio? Laptop itakuwa katika kila mashule. Knowledge based economy ndio tutataka kuleta hapa, sivyo? Tutaleta ati kazi, tutazalisha milioni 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 kila mwaka, milioni jobs kwa vijana. Ile kazi ya maana, sio mambo ya mkokoteni. Sio mmeahidiwa? Alafu mkaambiwa ati mastadium zitajengwa kila county, ati kila 47 counties modern sport complexes. Si mnaambia haya yote? Sasa wakienda pale wamekuwa kama njiri, anasahau kama ile njiri. Sasa ile amesahau yale aliahidi, anarudi kusema sasa hii mara hii tunataka kuona mambo watu wadogo, mtu mdogo, ile hasara ati yule mtu ambaye mtu wa mkokoteni, mtu wa wheelbarrow. Ndio tunataka kuangalia ile where is the knowledge based economy ambayo mliahidi iko wapi? Sisi tunaleta BBI hii na Uhuru kwa sababu Uhuru mwenyewe amekiri ya kwamba ile njia ambayo alikuwa amefuata hakuwa na shida. Sasa akaleta mambo ya ati Big Four agenda. Hii Big Four agenda haiwezi kuendelea kama kuna msingi ambayo imewekwa sawa sawa. Ndio sababu tukasema turudi pamoja, tutafute mbinu, manake yale ambayo Uhuru nataka na yale ambayo sisi tunataka kama ODM ni sawa. Sisi tunataka Kenya mpya. Hiyo Kenya mpya itapatikana kama yale suluhu ambayo tumeweka ndani ya BBI yamepatikana. BBI inaweka msingi ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. BBI vile vile inaangalia shida ambayo inakumba Wakenya wengine. BBI iko na viungo vitatu. BBI is divided into three parts. Moja ni ile inaitwa administrative actions, yale vitu ambazo zinataka yafanyiwe ambayo haijafanyika, ambazo ziko kama ripoti kama ile ya TJRC, ile ya Waki report, ile ya nini ya Kriegler, ile ya Ndung'u na kadhalika. Hizo ambazo zinataka tu implementation. Biblia imeweka hizo vitu zitakuwa implemented namna gani. Pili, BBI imeleta vile vitu ambavyo zinataka sheria zibadilishwe, sheria legal amendments or implementation of legal requirements. Sheria zingine ambazo zinataka zibadilishwe au zingine ziwekwe mpya. Tayari ziko bills 12 zimeshaandikwa, ziko pale ndani ya BBI. Alafu tatu ni pale ambayo tunataka katiba ibadilishwe kidogo ili tuweze kufanya kupata yale ambayo tunataka ifanyike. Haya, kwa mfano, kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka juu, kutoka 15 ifika asilimia 35. Hii mpaka katiba irekebishwe na kadhalika. Sasa ziko yale yote ambayo zinatakikana irekebishwe kwa kikatiba. Hayo ni maneno ambayo zitakwenda kwa referendum, lakini yale nyingine itaenda kwa bunge ili bunge ipitishe.
Ingine kwa serikali, ili serikali lazima implement na kadhalika. Hii ndio sababu tunasema BBI ni msingi ili tuweze kutatua shida zile ambazo tunataka tuyatatue. Lakini wale wengine ambao wanapinga wanaleta porojo mingi zaidi. O ifanye pamoja na uchaguzi mkuu. O leta swali ambaye itapatia wananchi fursa ya kuamua. Hii mimi nasema tik, hii mimi nasema la. Mimi nasema tik, mimi nasema la. Sasa hiyo unapata wananchi kwa mtihani. Waeleze nchi gani ambayo imefanya kitu kama hiyo? Mtu ambaye hajaenda kwa shule, hajasoma, na 50% ya watu wetu hawajajui kuandika au kusoma, ataweza hiyo? Hiyo ni mtu ambaye anasema la, lakini hana uwezo, anauoga, hataki kusema la. Ndio sababu anakudanganya namna hiyo. Lakini sisi tunataka watu wetu waamue, wangamue ile ujanja ambayo jamaa wanaleta hapa. Sisi tunaelewana, sisi tunajua tumetoka wapi kama Wakenya, najua tunataka kuenda wapi, ama sivyo? Ama sivyo? Vijana, mko tayari? Mko tayari kutembea na sisi? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sisi sasa tunataka kutoka Nairobi tutaenda pembe zote za Kenya. Nataka vijana kuungana hapa Nairobi, tutoke hapa sasa tuende Machakos, tuende huko kule Mombasa, tuende Lamu, tuende Lodwar, tuende huko Migori, tuende kule Kinango, tuende huko Mandera, tuende huko Moyale, kila mahali, kila mahali, mpaka hata huko Eldoret, ili Wakenya wajue kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Tunataka tuende kama tu kitu kimoja. Jubilee na ODM iko kitu kimoja. Manake sasa unajua ODM, Jubilee tayari kuna UDA, inaitwa UDA iko ng'ambo ile ingine. Sisi tunataka ile Jubilee ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta, natembea pamoja na ODM. Si mko tayari? Si mko tayari? Tunataka vijana kutoka hapa mbebe bendera ya ukombozi. Tunajua pale Kenya imetoka na pale Kenya iko. Najua pale ambayo Kenya inataka kwenda. Waanzilishi wa taifa la Kenya walisema Kenya nchi ambayo inamcha Mungu. God bless Kenya. Eh? Alafu justice be our shield and defender. We will live in unity, peace and liberty. Plenty be found within. Hiyo plenty ilikuwa haikuji kama mana kutoka mbinguni. Inataka Wakenya wapewe fursa ya kupata elimu ya kutosha kuanzia nursery mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Au mtoto ambaye wazazi wake ni maskini au watajiri wawe na fursa sawa, sio? Alafu vile vile sasa akimaliza kusoma apate kazi sawa sawa, na kazi ambaye ni wa maana, sio kazi ya kwenda kuchimba mawe pande ile, sio kazi ya kusukuma wilbaro, kazi ya maana, ama sivyo? Alafu vile vile tunataka wamama wetu wawe na fursa ya kufanya kazi kama watu wengine, na vile vile wamama wapewe nafasi ya kuongoza. Hii ndio sababu pia imesema tutakuwa na 2/3 gender rule in 2022, sio 2027. Sawa sawa.
Hiyo iko katika BBI. Na tunataka Mkenya yeyote ambaye ni mgonjwa, ana pesa, hana pesa, aweze kupata matibabu. Mzee ambaye sasa amestaafu apate rupurupu ili aweze kumudu maisha kama yeye amekuwa amestaafu, is in retirement. Asiwe yeye anaishi maisha ya kuombaomba hapa na pale. Yale yote tunataka. Hii ndio njia ya kuingia upande hiyo. Kwa hivyo sisi tunataka kujenga Kenya mpya. Kenya ambayo itakuwa ni ya Wakenya wote. Juzi mmeona Uhuru ameanza mjadala kule Mululu. Akaingia juu ya mambo ya kubadilisha uongozi toka ng'ambo hii iende ng'ambo ile nyingine. Wengine wanasema tia anaeneza ukabila. Hapana. Enda nchi ya Uswisi, Switzerland. Switzerland ni nchi ya Ulaya, imeenda mbele zaidi. Tena ni wako na system ile ya federal inaitwa the cantons. Swiss imeweka ndani ya katiba ikiwa kama rais imetoka ng'ambo hii, akimaliza inaenda ng'ambo hii, akimaliza is rotational presidency in Switzerland, and this is a modern democratic state. Kwa hivyo yale ambayo Uhuru alikuwa anasema sio ati yafanyika nchi zingine, imefanyika. Lakini BBI inaleta vile vile hapa juu tutakuwa na kiti ya rais, tutakuwa na waziri mkuu, tutakuwa na manaibu wake. Tumeshafanya hayo. Tulikuwa na Kibaki na serikali ya mseto. Kibaki alikuwa rais, Raila alikuwa waziri mkuu. Mimi nakaa na chair kamati zote za cabinet. Kazi zote tunafanya hapa tunamaliza chini ya uongozi wa waziri mkuu. Siku ile ambayo tunakwenda kwa main cabinet, naenda asubuhi na kana Kibaki kwa saa moja, naambia yeye, sasa tunaleta leo mswada hii na hii na hii na hii mbele ya cabinet. Hii tumemaliza. Hii kazi yake tumemaliza. Hii kuna madoadoa hapa na hapa. Sasa tunaenda kwa mkutano na Kibaki. Yeye anakaa pale, waziri anakuja naeleza yake, teleza, anauliza mimi nasema hii mwenyekiti, tumemaliza kazi hapa, hakuna nini. Anasema si namna hiyo, basi tupitishe. Ndio tumepitisha. Kazi ilikuwa inafanyika kwa njia ya urahisi, kazi tena inafanyika kwa njia ya kasi, na ufisadi tulimaliza wakati ile. Wakati huo mambo mazuri ambayo yamefanyika katika serikali ya mseto ilifanyika kwa sababu ya hiyo kugawanya ni kazi. Kibaki ako na kazi yake, Raila ako na kazi yake. Kama kuna shida tunatatua. Kama hajanishauri nasema hapana, mimi hiyo mimi sijashauriwa, mimi sijui. Simona haya. Simona haya. Lakini serikali iendelea vizuri zaidi, ama sivyo? Kwa hivyo ati tena yale ambayo iko pale haipandishi gharama ya kuendesha serikali. Kama mimi nilikuwa kama waziri mkuu, sikuwa mimi nalipa mshahara tofauti. Mshahara yangu ilikuwa kwanza ile kama mbunge wa Lang'ata wakati huo. Mimi nilikuwa napata mshahara kama mbunge wa Lang'ata, ile ambayo nilikuwa napata ni ile rupurupu ya waziri mkuu hapa juu peke yake. Hata mawaziri wote walikuwa wanapata mshahara kama wabunge. Ile rupurupu walikuwa wanapata ni kidogo kama waziri tu, ile allowance ya kwa minister peke yake. Lakini wakati huu sasa wabunge wako wote, na tena sasa mawaziri wengine wameajiriwa kutoka nje na unalipa mshahara yote tena. Hii serikali hii ina gharama kubwa zaidi kuliko ile ambayo imependekezwa na BBI. Unaelewa vizuri? Hii gharama ndio iko juu zaidi. Lakini hiyo inamaanisha kwamba badala ya mara waziri anaitwa na bunge ya kwenda kujibu maswali mbele ya kamati ya bunge, Itakuwa waziri ni mbunge. Yeye anakuja pale na wabunge wanamuuliza yeye swali, anajibu hapo hapo. Hata waziri mkuu hamkuniona mimi nikienda kila wiki mbele ya bunge, wabunge wakiniuliza maswali, si mkaona? Sasa wakati hafanyiki. So that is a more efficient and transparent system of government. All over the world today, it has now been accepted that parliamentary system of government is more accountable than presidential system of government. And that's why BBI is proposing solutions to the problem today. Waziri iko nje, waziri ajibu maswali. Kama ingekuwa wakati ile mambo hii ya Kimwarer na Arror haingefika pale imefika, lakini sasa yale yanafanyika, maanake waziri ako kando, afanya vile anapenda. Pesa inatoka mradi ambaye ingegharimu shilingi bilioni 13 inawekwa hadi 24, baadaye inapandishwa na 17 ingine, inakwenda juu juu kule juu. What we are proposing is a solution to an existing problem, and we want Kenyan people to understand it properly so that wananchi wa Kenya anaweza kupitisha bila kupingwa. Nataka hii inasaidia vile vile vijana wa Kenya. Tumesema vijana wapewe mkopo ambaye hawatakuwa nalipa riba yoyote mpaka baada ya miaka 7. That will help to transform the socio-economic conditions of the youth of our country. This is how to create a knowledge-based economy. This is how to create an economy which gives people opportunity for upward socio-economic mobility. This is what we want, me and Mheshimiwa Kenyatta. And this is the legacy we want to bequeath to the future generation. Everything we are doing today is for the youth and the children of the youth of this country. We want to bequeath a legacy to the people of Kenya, united as we are. Okay. Tulikuja kusalimiana Uhuru namna gani? Baada ya yale yalifanyika, na Maraga akafanya kazi yake, Uhuru wakaenda huko Kasarani, na sisi tukaenda Uhuru Park, tukasema kama mbaya ni mbaya, kama mbaya ni mbaya. Basi sisi ilikuwa namna hiyo, watu vijana wanapigana, watu wanauana, damu ilimwagika kwa wingi zaidi. Watu wetu wakasema sasa tung'oe picha ya Uhuru yote kwa manyumba tuyachome, tutangaze uhuru yetu ili tuanze kurokota ushuru na kufanya kazi yetu. Na Uhuru akaambiwa huyo Raila amefanya kazi ya uhalifu, treason, tumshike, tumshtaki, tumpeleke Kamiti, tumnyonge. Uhuru akasema hiyo si sawa. Kwa hivyo hiyo ni sababu tumekutana na tukaongea kwa kirefu zaidi na tukakubaliana kwamba wewe ukisimama pale nisimame hapa, tusalimine mbele ya Wakenya ili tuonyeshe kwamba tunaweza kuunganisha nchi ya Kenya iwe kama kitu kimoja. Nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Mtaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono handshake? Mko tayari? Vijana mko tayari? Mko tayari kupaka Nairobi? Nataka Nairobi ipakwe iwe BBI. Mimi nataka nikikuja mahali popote nakuta vijana wamesimama pale na wote wanasema BBI. Hiyo ndio italeta mabadiliko sisi tunataka, mimi na Uhuru. Na hii nataka mwanze kesho kesho hii. Mkitoka hapa leo leo hii. Leo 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 leo, leo leo, vijana tibim, vijana tibim, vijana ria, vijana ria, vijana tialala, vijana tialala, vijana tialala. Asanteni sana.
All right, ODM party leader Raila Odinga there meeting over 800 youth in Ufungamano here.